Mmelisikia suala, nauliza kwamba yeye kuanzia asikie darasa la kusamehe anajitahidi kusamehe, lakini anaona vigumu na anashindwa. Je, kuna swala yoyote aweza kuswali au dua yoyote aweza kuomba ya kumsahilishia yeye na kumfanyia wepesi yeye ili aweze kusamehe? Siwezi kusema ni kweli ameshindwa. Naweza kusema ni kweli bado anamfuata Ibilisi. Wajua, kusamehe ni kumfuata Mtume, kutosamehe ni kumfuata Ibilisi. Hakuna kuwekeana hivi wala hivi wala hivi wala hivi, kwa sababu alotaka sisi tusamehe ni Mwenyezi Mungu kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna kubwa gani umezofanyiwa ambalo kwamba waweza kulipa value zaidi alofanyiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wewe ni kiumbe kiasi gani? Shati ukae kama nilivyoanza leo na darasa, kaa ujiangalie wewe uko kwenye level gani, hufai kukosewa. Ukisha kujijua level yako, ni hakika hiyo level uliyoko. Manake ingekuwa wewe ni bora kushinda mitume, ingekwambia kwanza yafaa wewe usikosewe. Ikiwa wewe si bora kushinda mitume, ikiwa mitume wamefaa kukosewa, je wewe? Ikiwa mitume wameweza kukosewa wakaombwa msamaha wakasamehe, je mimi na wewe? Kwa nini nishindwe mimi na wewe kusamehe? Waliweza mitume kusamehe tena bila kuombwa msamaha? Kwa sababu wao mitume walikubali neno la Mwenyezi Mungu, fa'fu anhum, wasamehe. Wa in ta'fu wa tasfahu, mukisamehe, fahuwa khairul lakum, ni bora kwenu nyinyi. Walisamehe, walielewa maana ya neno kusamehe ni bora kwetu sisi. Lakini mimi na wewe hatutaki kusamehe kwa sababu shetani anatuambia utakuwa mjinga, utakuwa mpumbavu, utakuwa mshenzi, utakuwa huna maana. Tukafahamu neno la shetani, tukashindwa kulifahamu neno la Mungu. Pili kubwa suala ni hili aloliuliza Mwenyezi Mungu, ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, hupendi na wewe Mungu akusamehe? Kama wapenda usishindwe, kama hupendi kusamehewa usisamehe. Lakini ikiwa wataka kusamehewa usishindwe kusamehe. Kwa nini ushindwe? Lakini njia rahisi mimi nitakupa ya kuweza kusamehe ni kuto kuwa na fikra ya kuwa wewe hufai kukosewa. Siku zote ukiwa kwenye mentali yako, kwenye akili yako ya kuwa mimi sifai kukosewa, basi wewe hufai kusamehe. Lakini ikiwa kwenye mentali yako, kwenye akili yako umeweka kwamba wewe wafaa kusamehe, wafaa kukosewa, ina maana anayekosewa yatakiwa asamehe, madamu wafaa kukosewa. Kwa mfano yoyote yule anayeweka kwenye mentali yake hafai kuwa mgonjwa, ndio pale anapokuwa mgonjwa, kitu cha kwanza anasema nimerogwa, ni hasadi. Kwani wewe hufai kuwa na jambo hili mpaka wewe halifai kukufika jambo kama hili? Lakini ikiwa kwenye mentali yako wafaa kuwa na jambo kama hilo, likishakupata hubabaiki, kwa sababu umeshajijua kwamba mimi nawezekana kupatikana na jambo kama hili. Mtu hashangai na jambo ambalo kwamba alijua laweza. Kwa mfano, nyinyi pengine huko mlioko ni kipindi cha baridi kweli kweli. Sasa unapotokwa na jasho lazima utaanza kujiuliza, mbona mimi natokwa na jasho barafu zote hizi, baridi yote hii mimi natokwa na jasho? Kwa sababu haikuwekelea kipindi cha baridi utokwe na jasho. Lakini lao ingekuwa ni wakati wa sama, ukitokwa na jasho hushangai, kwa sababu wajua wewe kawaida kipindi kama hichi mimi kutokwa na jasho. Sasa haikushughulishi, mbona jasho lanitoka, mbona jasho lanikatika, mbona jasho latoka kwa wingi hivi, mbona nimefikiwa na, mbona nimefanyiwa kitu, mbona nahisi nguo zimekuwa maji maji, kwa sababu wajua ni kipindi cha joto na natija ya joto ni kutokwa na jasho. Kipindi cha baridi, mbona hubabaiki ukisikia mbona natetema, kwa sababu natija ya baridi ni uteteme, ni usikie baridi. Sasa unapokuwa wewe waishi kwamba mimi nafaa kukosewa, hubabaiki unapokosewa. Lakini pale unapojenga katika fikra yako, mimi sifai kukosewa, mimi haifai mtu kuniendea kinyume, haifai mtu kunikosea heshima, haifai mtu kunitukana, haifai. Hapo sasa ndipo pale unapokosewa una panic, unatoka katika mizani.
Lakini ukijua ni kipindi cha winter, ni kipindi cha joto, natija ya joto ni kutokwa na jasho. Ukitokwa na jasho hubabaiki. Mimi ni mwanadamu, ni kiumbe wa kawaida. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekosewa, qalu fillahi thalithu thalatha, qalu fillahi thalithu thalatha, Mwenyezi Mungu alisema kwamba wako watatu, wamemkosea sana sana, wamemkosea. Waqalu linabiyihi sahirun au majnun, na wakamwambia mtume wake kuwa wewe ni mchawi, wewe ni mganga, wewe una wazimu. Baada ya hawa wawili kunaye tunatarajia asikosewe? Je, hawa wawili waliangamiza mtu kwa ajili amemkosea, kwa ajili amemtukana, kwa ajili amemfanyia kitu kadhaa na kadhaa? La, hujasikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaangamiza watu. Sababu ya kuangamiza kwa kuwa wamesema Mwenyezi Mungu ana mtoto. Bal ni jambo baya sana, ni jambo kubwa, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema hili la kumsingizia yeye, anda'u lirrahmani walada, kudai kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto, mbingu na ardhi zimekurubia zipasuke kwa hasira. Lakini la Mwenyezi Mungu hajamwangamiza mtu, hajampa ukimwi, hajampa korona, kwa sababu anampa chansi. Ukiniomba msamaha juu ya umenena, juu ya umeleta kitu kibaya sana katika ulimwengu, lakini ukiniomba msamaha nitakusamehe. Mwenyezi Mungu amesema ana mke, ana mtoto, ule alikuwa wewe harusi, alikwambia yeye mwenyewe, hakuna kitabu hata kimoja Mungu amesema huyu ni mke wangu na huyu ni mtoto wangu. Kwa nini wewe useme hayo? Lakini Mwenyezi Mungu hajakukasirikia kwamba akupe la kukupa, akupanish. Ha? Leo ukimwomba msamaha tayari atakwambia nimekusamehe. Alislamu yajubu ma kabla. Ukisilimu Mwenyezi Mungu hukufutia yote. Wewe siku zote ulikuwa ukisema mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, mke wa Mungu, la haula wala quwwata illa billahi al-azim, naudhu billahi min dhalik. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado anakuchukulia upole. Mtume swalla sallam amesema sahirun, majnun, kadhab, sijui nini, sijui nini, ana wazimu, mrongo, mchawi, mgombanishaji watu. Lakini hakusema huyo amenitukana, chapeni yeye. Ya Rasulullah, nimekukosea. Jawabu, nimekusamehe. Basi. Sasa kwa nini wewe namna hii? Kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu amejiwekea sifa yake yeye ni kusamehe. Sasa ina maana gani wewe siku ya Ramadhani useme Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna? E Mola, wewe ni karimu, wapenda kusamehe, tusamehe. Kisha wewe hutaki kumsamehe mtu? Msamehe mwenzako usamehewe na Mola wako. Msamehe mwenzako usamehewe na Mola wako. Msamehe mwenzako usamehewe na Mola wako. Ya Rabbi, kwa usiku kama hunu, kila alotukosea ya Rabbi tumewasamehe, twakuomba na wewe uwasamehe. Na sisi ya Rabbi tumekukosea sana, twakuomba utusamehe. Ahsantum.